Tanzania kampuni zinapaswa kusajiliwa. Kampuni za biashara zote zinasajiliwa na wakala wa usajili wa biashara na makampuni wa BRELA kama unavyofahamu. Katika kusajili kampuni, mwenye kampuni anapaswa kutoa taarifa kadhaa ikiwemo majina ya wamiliki wa kampuni pamoja na wasifu wa hawa watu ambao wanamiliki kampuni, wanafanya biashara gani, iko wapi, mtaji wake ni nini na kadhalika na kadhalika. Lakini katika kutoa taarifa hizo, kwa sheria yetu ya awali ulikuwa hulazimiki kutoa taarifa za waliopo nyuma ya kampuni, tunawaita wamiliki manufaa. Ilikuwa hulazimiki kisheria. Kwa hiyo wale ambao wanakuja kusajili kampuni tunawatambua hao hao, lakini uzoefu unaonyesha kwamba kwa kweli katika wanaosajili kampuni na ambao wanaendesha kampuni na wanahisa, nyuma yao pia kuna wamiliki wengine ambao wananufaika na hizo kampuni. Wamiliki ambao kimsingi ndio wanaendesha kampuni, ndio wenye mtaji, ndio wanaotoa maamuzi mbalimbali, na kwa kiasi kubwa ndio wanaoendesha uwekezaji wenyewe kuhusu hii kampuni. Sasa Benki ya Dunia na taasisi zingine za kimataifa zimehimiza kuongeza uwazi katika swala zima la umiliki wa kampuni. Na uwazi huu ni muhimu kama njia mojawapo ya kuvutia wawekezaji, ili watu wajue kwamba kampuni zenu ambazo zinamilikiwa hapa ni nani hasa wanahusika na hizo kampuni. Lakini pia ni hatua muhimu katika swala zima la kuongeza ufanisi, lakini pia katika kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi. Kwa hivyo kama sehemu ya juhudi za kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji hapa nchini na katika kuendelea kuongeza uwazi katika swala la umiliki wa kampuni na uwajibikaji, na kama jitihada viliweza kuendelea kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria ya fedha, lilipitisha marekebisho katika sheria ya fedha ya mwaka 2020, na pamoja na marekebisho mengine liliweka sheria ya kuwezesha upatikanaji wa taarifa za wamiliki manufaa, beneficial owners, katika kampuni ambazo zilisajiliwa hapa nchini. Kwa tangu wakati huo mwaka 2020, sheria hii iliweka utaratibu huo kwamba pamoja na wale ambao tunaona katika makaratasi, tuweke sheria ya kulazimisha kwamba tupate taarifa za wamiliki wengine katika kampuni hizi na wanufaika wengine wa kampuni hizi. Na katika kutekeleza sheria hii, na ilikuwa kupitia kifungu cha sheria 459A, tuliweza kutunga kanuni za kutekeleza sheria hii mwaka jana, mwezi Mei tulipitisha kanuni hizo ili kuwezesha utekelezaji wa sheria hii. Kwa hivyo kuanzia wakati huo makampuni yalipewa muda wa miezi 6 yawe yamewasilisha taarifa zao kuhusu umiliki manufaa. Na kwa kweli mwisho ilikuwa tarehe 31 Disemba mwaka jana. Bahati mbaya kutokana na changamoto mbalimbali ni makampuni machache sana yameweza kuwasilisha taarifa zao. Ni makampuni tunakadiria makampuni 14,026 ambao ni sawa na asilimia kama 14 tu makampuni yote ambayo tulikuwa tunatarajia yamewasilisha taarifa zao. Na wafanyabiashara wengi na wenye kampuni wameniletea maombi wakiomba waongezewe muda. Bahati nzuri wengi wamekubali na wamekiri umuhimu wa mchakato huu, lakini wameomba sana waongezewe muda kwa ajili ya kuweza kuwasilisha hizo taarifa. Na kwa mamlaka nilionayo kwa mujibu wa kifungu cha 459A, hususan kipengele cha pili cha sheria ya makampuni sura 212, nimeamua kuongeza muda wa kuwasilisha taarifa za wamiliki manufaa, beneficial owners, kwa muda wa miezi 6 kuanzia tarehe 1 Januari mwaka 2022. Kwa tunawapatia makampuni haya ambayo yameomba kwa bidii sana, tunawapatia muda wa miezi 6